Baada ya mechi ya kwanza pale Azam Complex, nikawaomba radhi mashabiki wetu kwa ushindi finyu. Tunazitaka hizi hela za mama nyingi, yani nyingi iwezekanavyo. Na Jumamosi inshallah tunakwenda kuongeza kapu letu la magoli. Yani hii ndio motivation kubwa ambayo nazungumza na wachezaji wangu pale Avic Town. Guys, juzi tumepata 20 na hizi hela za mama ni hamasa kwa ajili yetu. Tuongezeni jitihada, tukombe nyingi. Hizi hela hazina kona kona. Juzi pale Azam Mheshimiwa Msigwa amekuja na kipochi cha maana, zingine zimerudi nimeziona, zilibaki nyingine kwenye mfuko wa Msigwa pale. Maana yake tunaweza kuweka juhudi Msigwa akiwa amekaa jukwaani, yani sisi Yanga tufanye Msigwa akikaa jukwaani muda wote awe ana chati, ongeza nyingine 10, anatumatuma wasaidizi wake bana, ongeza nyingine 5, tunapata hela nyingi zaidi Jumamosi inshallah. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii Young Africans, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu kwanza tunakwenda kupeleka ujumbe wetu Afrika, lakini namba mbili tunakwenda kuwapa hamasa kubwa wachezaji wetu tuweze kunufaika na hamasa ya goli la mama. Viingilio kwenye mchezo huu ambao nimewambia utaanza majira ya saa 1 kamili jioni. Tumekubaliana kiingilio cha chini kwa maana ya mzunguko na eneo la machungwa itakuwa ni shilingi 5,000, VIPC itakuwa ni shilingi 10,000, VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Narudia, mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tickets zimeshaanza kuuzwa kwenye system, ziko tayari zimeshaanza kuuzwa. Sasa tuishi na yale mazoea ambayo tumezoea kwamba nitanunua ticket siku za mwisho, uje tena utupe shida ya kuingia uwanjani. Ticket tayari zipo, na hivi ninavyozungumza na nyie wanayanga kuonyesha wana hamasa, hizi tiketi za VIP A na B zimeshaanza kununuliwa kwa kasi. Maana yake watu wa VIP hawataki tena kusubiri. Na mimi niwatie moyo watu wa VIP B na VIP A, malizeni tiketi hizi mapema, tuwasukume na wenzetu wa VIP C na mzunguko tuzipitie kama upepo. Timu yetu ya Yanga Influencer ipo tayari, itapita kila mtaa, itapita kila kona kuhakikisha kila mwenye uhitaji wa tiketi anapata tiketi yake hapo hapo alipo. Kuna vituo ambavyo tutavitangaza na makao makuu tutauza tiketi, lakini tutakuwa tunapita kila eneo kuhakikisha tiketi zinapatikana. Tunayo timu kubwa kabisa hapa ya influencer wetu Young Africans ambao tunaweza kuwagawa Dar es Salaam yote hii wakauza tiketi. Lakini kwa wanachama ambao walipata kadhia kwenye mechi yetu ya wiki ya wananchi, ambao huwa wanasafiri kutoka mikoani wanakuja Dar es Salaam kwenye mechi, niwaombe sana sana sana, mechi hii ya ufunguzi wa CAF Champions League inatuhitaji Yanga wote, sio Yanga wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana na nyie kuja Morogoro, Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, kote ambako kuna mashabiki wa Young Africans, tunawaomba kwa wingi mje Benjamin Mkapa. Na nyie mnaokuja sasa, tunaomba kupitia idara yetu ya mashabiki na wanachama, fanyeni nao mawasiliano kuhusu idadi ya tiketi mnazohitaji ili waweze kuzibakisha. Tunao watu pale kina Kindoki, kina Jecha, kina Niko, fanyeni nao mawasiliano mapema ili muweze kureserve tiketi zenu. Msije Dar es Salaam siku ya Ijumaa unafika Dar es Salaam huna uhakika wa tiketi. Njoo Dar es Salaam ukiwa na uhakika wa tiketi kwamba tayari ninayo. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama Young Africans wanaotoka mikoani wawahi mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Vitalo. Jambo la pili ni kuhusu hali ya timu yetu pale Avic Town.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kikosi chetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Unapokwenda kwenye michuano mikubwa kama hii, hatua zinazidi kusogea mbele. Jambo la kwanza la kumuomba Mwenyezi Mungu ni akuepushe na majeruhi kwenye kikosi chako. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, so far hakuna injury. Players wako fiti na wanaendelea na maandalizi yao vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Vital'O pale Benjamin Mkapa. Kwa nafasi hii nikaribishe maswali kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kabla hatujafunga mkutano wetu wa siku ya leo. Kariuliza, msimu uliopita tulikuwa na ubunifu wa kutoa majina ya mechi kuwapa wachezaji. Ile mnakumbuka Max Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Muda Day. Anauliza msimu huu vipi? Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans ni kisima cha ubunifu. Ni kisima cha ubunifu. Hapa kwenye taasisi yetu tunao watu ambao ni vichwa kwelikweli, na tumekuja na aina nyingine kabisa tofauti kabisa. Tumeshafanya msimu ule na hatutaki kurudia rudia. Kurudia rudia mambo sio staili zetu. Sisi tunafanya, tunaweka historia, tunabuni kitu kingine, tunakwenda mbele. Kwa hiyo kuhusu majina ya wachezaji kupewa kwenye mechi, hiyo ilikuwa project ya last season. Msimu huu hamtasikia mechi ikipewa jina la mchezaji. Tumeshavuka hiyo hatua, tumeshaimaliza. Tukifanya sana ikajirudia sana, mtaizoea, alafu mwisho wa siku itapoteza nguvu yake. Ile imeshakuwa historia, tumeshaiacha pale. Msimu huu tunakuja kivingine, na kama ilivyoanza ile Max Day, tutakuja kuwaambia ubunifu wetu upoje. Mechi hii ya Jumamosi tumeiacha kwa sababu specific ni opening ceremony ya CAF Champions League. Hatutaki kuingiza na kitu kingine. Yaani sisi tunakwenda kuizindua hii michuano. Tunakwenda kufanya ufunguzi wa Champions League. Tumeiacha yenyewe opening ceremony ya michuano hii ili Afrika yote ije na enjoy siku ya Jumamosi. Lakini kwenye mechi zetu, hii ni rasmi sasa nawatangazia, tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Ni ubunifu ambao tuliufanya msimu uliopita, na tuwachukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuisapoti, na tumeshafunga faili hilo. Mechi ya mwisho ambayo tuliipa jina la watu ilikuwa ni Wazee Day. Si ndio bwana eh? Wazee Day last season kwenye dabi tukapata supu nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga hilo jalada, halipo tena. Tunakuja na ubunifu mwingine kuwaonyesha kwamba sisi kama Young Africans tuna vijana wengi ambao ni vichwa, wanaweza kubuni vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu Young Africans. Nafikiri nimejibu swali lako vizuri kabisa. Watu wanasema kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Hiyo sasa uwe na D mbili, uwe unaweza kufikiria mbali. Wazungu wanasema ni cross multiplication. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Hayo majuto hayo ndio yanafungwa kwenye mabano. Umeelewa vizuri eh? Swali lake mmelisikia bwana? Anasema kwamba Yanga mmechagua uwanja wa Mkapa mkafanye opening ceremony. Sawa, lakini mbona kama mmemtegesha mtego wa kumpiga mtu goli nyingi, mmechagua uwanja wenye nafasi? Ndio ninamwambia kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Yaani imeisha. Ukishakuwa na D mbili ndio unaelewa maana ya neno magazi juto. Mwisho siku na majuto. Hayo majuto ndio mwanzo yana mabano. Shule hiyo Isaya Dede. Ndugu yangu bwana, opening ceremony. Tunataka space. Unajua moja malalamiko ambayo tuliyapitia mechi iliyopita ni space ya mtu kama Boka, kama angecheza Shadrack Boka. Yaani Boka anahitaji Azam Complex 3 ndio awe huru. Yaani Azam Complex mara 3 ndio awe huru Shadrack Boka. Yaani kama anaweza akaamua akimbie kule akapumzike labda kiwanja cha pili cha Azam Complex. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza mashabiki wetu. Lakini ukimwangalia Boka, Boka ukatoa Boko afu Boka kalipitia Boka. Hivi mnajua kwamba Shadrack Boka kwenye mechi huwa yeye staili yake anayokuja nayo mara nyingi anazungumza na viungo.
Anapowaambia kwamba weka pasi, viungo wanakuwa hawaamini kwa sababu anawaambia weka pasi kwenye eneo ambalo hamna mtu. Ile mechi ya Azam, Boka alimwambia Max weka pale, Max akainua macho haoni mtu. E bana, mbali ni mbali, akamwambia fata maelekezo yangu, weka mpira pale. Max alivyoweka ule mpira, Max akawa na wasiwasi mpira unataka kutoka. Sekunde kafika Boka, hatua moja kamwaga upupu. Kuna mtalii mmoja hivi yuko wapi siku sioni akipangwa. Kuna mtalii mmoja akaja kupanda milima, watu wakampa jezi akaigusa kamba pale pale. Na siku moja niliamini yule kocha wa Azam anajua boli. Baada ya ile kosa tu akamuita yule mtalii, njoo pumzika hapa. Kwa hiyo Chadrack Boka kwa hoja hiyo, kwa 2-2 kwa 2-2 tumemaliza. Lete swali la tatu kama lipo.